Geita oye! Naomba nione mikono yenu wote hadi kule nyuma. Nyosha mkono wako, nyosha mkono wako. Mama Samia oye! Geita oye! Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Anthony Peter Mavunde, Waziri wa Madini, pamoja na waheshimiwa mawaziri wote mlioko hapa, Mheshimiwa Martin Shigela, Mkuu wa Mkoa wa Geita, pamoja na waheshimiwa wakuu wa mikoa wote mliokuja kuungana pamoja nasi, Mheshimiwa Mary Chatanda, Mwenyekiti wa Jumuiya ya Wanawake Chama cha Mapinduzi, pamoja na makamu wako, Mheshimiwa Nicholaus Kasendamila, Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, pamoja na viongozi wote wa CCM mlioko hapa. Naomba kutambua uwepo wa manaibu waziri wote, Mheshimiwa David Mathayo David, mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Nishati na Madini. Naomba kutambua vile vile uwepo wa Mhandisi Yahaya Samamba, Katibu Mkuu Wizara ya Madini, pamoja na makatibu wakuu na naibu katibu wakuu wote mliopo, waheshimiwa wabunge wenzangu wa mkoa wa Geita na mikoa jirani, mkiongozwa na Mheshimiwa Constantine John Kanyasu, mbunge wa Geita mjini. Mheshimiwa Rais, kwa sababu ya muda naomba unikubalie niseme kuwa itifaki imezingatiwa. Mheshimiwa Rais, nimesimama hapa kwa ajili ya kazi mbili nilizopewa kufanya. Kazi ya kwanza ni salamu zangu mimi mwenyewe, lakini kazi ya pili ambayo ni muhimu sana ni kukukaribisha wewe uweze kuzungumza na wananchi hapa. Mheshimiwa Rais, nilipata bahati kuja kufungua maonyesho haya tarehe 5 baada ya wewe kuwa umenituma kufanya hivyo. Nilizungumza mengi siku ile, na kwa kweli kurudia kusema mengine wakati wewe upo ni kutumia vibaya wakati ambao wewe unasubiriwa kwa hamu na Watanzania hawakukusikiliza. Na kwa sababu hiyo, Mheshimiwa Rais, unikubalie na mimi niseme moja la shukurani. Moja, kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetukutanisha hapa leo kwenye tukio hili muhimu na ambalo kwa kweli wachimba madini wote na wizara pamoja na mkuu wa mkoa wamekuwa wakilisubiri kwa hamu, na baada ya kuwa imethibitika kuwa wewe utakuja, na mimi nimeona, nilikuwa jimboni, watu wote kwa kweli walikuwa na kiu kubwa ya kusubiri. Mheshimiwa Rais, nataka niseme moja tu kwamba sekta ya madini umeitendea haki kubwa sana. Ukuaji wake umeendelea kuimarika. Katika kipindi chako wachimbaji wakubwa, wakati na wadogo wote wanatembea kama Watanzania wa daraja la juu, kwa sababu fursa umezitoa kwa ajili yao. Nataka niwaombe Watanzania wa Geita na Watanzania wengine wote mlio kwenye sekta ya madini, kwa Mheshimiwa Rais anawapenda. Anataka kuhakikisha kwamba kila aina ya mahitaji mnayoyahitaji ili muweze kuzalisha mali, anatengeneza mazingira mazuri ili muweze kufaidi rasilimali hiyo. Amefanya hivyo kwa wachimbaji wadogo, anafanya hivyo kwa wachimbaji wa kati, anafanya hivyo kwa wachimbaji wakubwa. Mheshimiwa Rais, maonyesho haya kwa namna yalivyo leo, kwa kweli wote tuliowahi kuyashuhudia toka yameanzishwa, mwaka huu Mheshimiwa Rais amevunja rekodi. Na kwa kweli nawapongeza sana mkuu wa mkoa wa Geita pamoja na Waziri Mavunde kwa kuratibu vizuri maonyesho haya, na sisi tuko hapa kupokea maelekezo yako, kusikiliza hotuba yako, na mwisho wa siku Watanzania wajue kuwa madini ni utajiri. Mheshimiwa Rais, baada ya kusema hayo, naomba sasa kwa heshima na unyenyekevu mkubwa nikukaribishe ili uweze kuzungumza na Watanzania na uweze kutufungia maonyesho haya. Mheshimiwa Rais, napewa maelekezo mengine hapa. Naomba mnisikilize kidogo.